Tuko huku kwa Kanyari na tuko huku kwa Shiru na kwa Tash na watoto wa Kanyari. Sky Victor na Danny Victor. Watu wangu, Unajua nini? Sisi Shiru alikuja akatuambia hawa watoto wamenyimwa hata kuongeleshea familia. Shosho, sisters za Betty, like siblings wa Betty wote ilikuwa brothers, sisters. Eh? Aya. Nini baba yao mzazi hawezi muongelesha? Sasa nimeshtuka sana kusikia Shiru akisema leave alone hata familia. Mnakumbuka vile Sky Victor na Dani walikuanga na ile uhusiano strong sana na watoto wa Shiru Stuart. Kina Keila, kina Mso, mwingine sijui anaitwa nini jina nani? Ile nasahau ya nika kijana. So hawa watoto walikuwa na bond kubwa, like walikuwa marafiki sana. Urafiki yao hujaanza saa hii cause mkumbuke wakati Betty alikuwa live walikuwa wanaenda kutembea na walikuwa bado wanaenda kutembelea Shiru. So urafiki yao ulianza kitambo sana, hawa watoto wakiwa wadogo, so wamegrow wakiwa marafiki kutoka utotoni. Nimesikia huyu mwanaume si ni shetani. Huyu mwanaume ni mchawi design nyingine mbaya sana. Juu ai, hapana. Hata wewe ile wakati utakuwa mzazi ama hata kama wewe ni mzazi saa hii na uko na watoto. Na labda wewe na wazazi wa wale watoto mko na issues. Usiwahi and tuseme wale watoto wa wale wazazi mwenye uko na issues pia wako na watoto wao na watoto wako walikuwa marafiki. Usiende kuambia watoto wako msiongeleshe kina fulani. Wacheni watoto waongee. Wacheni wacheze, but nyinyi msiingize watoto kwa mashida zenu. Jamani. Huyu shetani huyu, huyu mwanaume huyu anajiita Tash huyu. Nilikwambia huyu si mtu. Huyu si mtu. Mtu mwenye anaacha damu yake iharibike. Mtu anaacha damu yake iteseke. Hawezi kuwa na huruma na watoto wa mtu. So, imagine hiyo urafiki yote, hiyo bond yote katikati ya Dani na Sky na watoto wa Shiru Stuart. Mwanaume alikuja akaiharibu. Mwanaume aliambia watoto wake Sky na Dani, msiwahi ongelesha watoto wa Shiru. Na imagine hao watoto wakaingia box. Ndio mjue huyu mwanaume sijui ni power gani anatumia, ni uchawi? Nini anatumia kwa watoto? Kwa hata nimeshindwa kuelewa ni nini anatumia kwa hawa watoto mpaka inafika mahali anateganisha watoto na marafiki, watoto na watoto marafiki. Hata sijui niweke aje. Kumbukeni tu ile trip yenye Sky waliendanga, ilikuwa trip ama ilikuwa vacation yenye waliendanga kule kwa Shiru, wakaenda wakakaa kule. Zile videos walikuwa wanatengeneza pale na watoto vile walikuwa wanaishi, just imagine. Vile pia walikuja kwa burial ya mama, mlikuwa mnaona. Vile walienda, vile Sky walifeel vibaya. Nao hapa kuna mtu amekuja amewaambia msifanye hivi na msiongelesha watoto, na watoto wamekubali. Ni nini ingine huyu mwanaume hawezi ambia watoto wafanye ama hawezi wafanyia watoto? Huyu mwanaume niliwaambia ni mwizi. Ako na kila, yani ako pale tu ya kukula. Kukula pesa. Juu anajua watoto wa Betty, like Sky Victor, anajua kujitafutia. Pesa inaingia, so anajua hapa ndio wataishi, hapa ndio watakulia. Sasa aliona avuruge kila mahali in case hao watoto wasiwahi wapea watoto wake ama wasiwahi wachanua. Unajua mchawi akianza kuharibu anaanzanga na the root. The root ni nini? Juu anajua akishaangusha root, hizo zingine hazina uwezo. Alianzianga na waza, akajua ata make sure amemaliza connection ya Shiru na watoto. And then from there, sasa akuja ambia watoto wasiongeleshe hata watoto wake. Na hivyo ndio kulienda. Right now si marafiki tena. Mpaka inafika mahali mtoto hataki mambo ya shule tena. Ameonyesha, yani kama ameonyeshwa maisha ingine tamu hapa nje. Na hiyo tu ndio sababu mnaona hao watoto ati hawatoroki kwa Kanyari. Niliona mtu akisema tabia za Kanyari ndo zinafanya watoto hawamtaki. Kwanza mnajua kitu, Kanyari drama alishawacha drama by the way. Kutoka sijui ni kutoka lini. Kutoka anze kupigania watoto wake madrama amewacha. Mnakumbuka hata Wacha niseme ni after Betty amepass ama ni vile alijua sasa watoto wako kwa mikono yake. Kanyari amewacha drama. Unakumbuka kuna wakati alikuwa anaenda kwa TikTok live analewa, anatusiana huko, anafanya nini? Hizo vituko zilishanga kabisa. Yeye mambo yake amepeleka kwa church yenye anaongeleleanga kuhusu watoto wake. Na mnaweza dhani huyu mwanaume kichwa yake haikuangi sawa, but kichwa yake iko sawa. Labda huyu mwanaume hata ako na depression juu ya watoto wake. Kwani Tash ameamua kumaliza huyu mwanaume ama ni nini? Ameamua kummaliza mpaka amake sure amempeleka kwa kaburi ndio awachiwe watoto. Ni nini shida anakwamilia watoto wenye sio wake? Aende Boston, watoto wake wako Boston. Aende abebe hao wote wake basi, kama ni mwanaume kamili na kama ni a caring dad, a loving dad. Aende abebe watoto wake, akuje awalee pamoja na hao wa Kanyari na make sure atatake kila, yani atatake care kila kitu. All the responsibilities, ikuwe ni rent, ikuwe ni shule. Hakuna mtu atamuuliza. Unajua hata angekuwa anafanya vitu kama hizo, hakuna mtu angekuwa na complain by the way. Sasa kila mtu angekuwa anamsupport tu hivi. Sasa kila mtu angekuwa anaimba Tash, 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 Tash. Two term Tash. Lakini sasa hiyo two term ataipata aje? Ataipata aje akiwa ameacha watoto wake kula kuja kukwamilia watoto? Hakuna mtu ajui kitu nia yake ni gani. Nia yake ni kukula na ile pesa yenye ana nini? Ile pesa yenye anataka ikishatoshea, huyu mwanaume anaenda. Huyu mwanaume anaenda. Watoto watawachwa pale kama mayatima kabisa kabisa. Ha? Kama already ndio mjua huyu mwanaume hakuanga mwanaume mzuri. Hata sijui Betty ni kama alikuanga amefungwa macho. Right after Betty amepass, kuna hiyo page ya Facebook ya Betty. Mwanaume alishabadilisha jina akaita Tash Family. Mbona alibadilisha? Angewacha tu page ikae hivyo. Na kama ni pesa akuwe tu na withdraw ikiwa hivyo. Mbona alibadilisha? Nataka mnijibu wale wenye mnashinda hapa mki nye nye nye. Mniambie hapo. Wale wenye mna support tu mwanaume. Mbona tu hiyo support yenye mnampea msiende mumwambie, Kwanza ashughulikie watoto wake. Mbona msiimbe like justice for Tash's children? Ni mko hapa tu kusema fit dad. Fit dad wa wapi? Fit dad wa wapi? Mwanaume anawapea watoto freedom mpaka inafika to a point mtoto hataki shule tena. Kwa hii Kenya bila masomo utaenda wapi? Kwa hii Kenya bila kitu yako utaenda wapi? Utaelekea wapi jamani? Na hii maisha na hii uchumi yote vile kunakaa. Hata kama mnasemanga watu husoma, watu kuwa na madegree, watu kuwa na manini na mtu anakosa kazi. Ili ukose kazi ukijua uko na kakitu mahali. Kikiumana, ha? Nyinyi kama muelewi nyinyi. Anyways, mimi sina mambo mingi. Let me know what you think. Subscribe, like, comment, turn on the notification bell for more videos. Tupatane kwa the next video. Na tafadhali wale bado mna support Tash, endelee kuishi na watoto wa wenyewe pia msupport, aende achukue watoto wake akae na wao na wale. Mwache tu kuangalia tu side moja. Ni kama amuoni the other side. Amewacha watoto na huko amekuja tu kuwekea joto watoto wenye sio wake. Damu si yake, yati yake ameacha huko kilia huko. Oh, useless man. Alafu ako huku, sitaki niongee vibaya by the way. That is it for the video. Subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next video. Bye bye watu wangu.